Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم خيركم خيركم لأهلي. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu katika iman au watukufu wa Islam na wapenzi wasikilizaji, karibuni tena katika chaneli yetu hii, tukiwa tuko katika misururu ya jalasati zetu. Leo tunazungumzia moja miongoni mwa mada zetu, mada ambayo kwamba inakuja nini maana ya ndoa? Ni nini maana ya ndoa? Kwa sababu kila mmoja anayenukia akifikia miaka baadhi, yeye uhama kwao nyumbani akaelekea kwenye jumba lisokuwa lao, akaanza maisha pale, na baadaye utakapomuuliza pia ujigamba mbele za sura za watu, akasema pengine ni bibia fulani au akasema yeye ni bwana ya fulani. Lakini je, malengo na maazimio, je, ndivyo ambavyo kwamba inafaa iitwe ndoa? Ni nini maana ya neno ndoa? Labda tu tujibu kabla hatujaingia moja kwa moja katika maudhui yetu. Ndoa ni kitendo ambacho kwamba kinapeleka mfumo wa maisha ya mke na mume kwa mfumo maalum uliowekwa tena kisheria, si vile ambavyo kwamba tunataka sisi kuishi basi ndio iwe hiyo ndio itaitwa ndoa. La, kwa kuyafungua haya Allah subhanahu wa ta'ala, tuingie moja kwa moja katika mada yetu. Allah anazungumza katika Qur'an ndani ya surati Nisa juzuu ya 4. Allah anasema ya hayyu annas, ya hayyu annasu, enyi watu. Hajasema enyi Waislamu, hajasema enyi mlioamini. Allah hapa anazungumza akiwataja watu wote ulimwengu mzima. Kila aliye na sifa ya kwamba anaitwa mtu, kauli hii inamuhusu. Kila yule ambaye kwamba ana sifa ataitwa ni binadamu, basi neno hili linamuhusu. Neno hili Mungu hakuenda kuwaambia watu kando ama pote fulani, kama vile anavyozungumza ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kama vile ambavyo kwamba anakuja anazungumza akisema enyi wanaume, labda ni kauli imeenda kwa wanaume, kama ile kauli aliyosema enyi wake za mitume. Hapa hakuchagua hivyo. Allah hapa ameipeleka direct kwa watu, wala hajaita mahayawani wala wanyama, wameitwa watu. Ya hayu annasu, enyi watu, taqu rabbakum, muogopeni mola wenu, kwa sababu watu wote Mungu wao au mola wao ni mmoja tu. Ukipata kuna mtu ana Mungu mwingine tofauti na Mungu wa watu wote, huyo mtilie mashaka kwanza, akili yake haipo sawa. Ya hayu annasu, enyi watu, taqu rabbakum, muogopeni mola wenu. Na hapa tunaambiwa tumuogope Mola, hasa tukiingia katika maudhui yetu. Katika topiki yetu ni kwamba tunazungumzia maana ya neno ndoa. So tumche Mwenyezi Mungu linapokuja suala kamili, suala adhimu la neno ndoa. Tusichukue mabinti za watu tukaishi nao na kuwazalisha tu tukisema ni bibi zetu, wakati hatujafunga nao ndoa. Hapa tunazungumzia neno ndoa. Ni nini maana ya neno ndoa? Je, ndoa ni kwamba mwanamke amefikia kuolewa tukachukua tu ukaweka ndani ya nyumba ukaanza kuzalisha? Ni kwamba mwanamume amefikia tu umri wa kuwa awe na mke basi tumpe mke tu akakae na mke, ndio inaitwa ndoa? Sasa je, ni nini maana ya neno ndoa?
Allah anawaita watu wote, anawaambia wamuogope. Taqu rabbakum alladhi khalaqakum, muogopeni Mwenyezi Mungu Mola wenu yule ambaye kwamba amewaumbeni nyinyi, min nafsin wahida, kupitia nafsi moja tu ya baba yenu Adam, na kupitia nafsi hiyo wa khalaqa minha zawjaha, tukamuumbia huyo Adamu mkewe, hiyo hiyo nafsi moja ya Adam, akatolewa ubavu wake, kukatolewa mbavu, akaumbiwa mwendani wake Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, kisha wakawepo ama wakazaliwa wengi kutokamana na wanaume na wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala, likija suala la ndoa, mara nyingi anatuhimiza tumuogope, kama maneno ambayo kwamba yanazungumzwa mara nyingi katika khutbati nikah. Tunaambiwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mzungumze maneno ya ukweli. Ikija masala ya neno ndoa, tuwe wa kweli. Ndoa tuwe wa kweli. Je, ndoa ni kitendo cha kwamba rudi kwenye ulilala jana? Ndoa ni rudi kwa aliyekupa ujauzito? Je, ndoa ni rudi kwa yule niliyekuona naye barabarani? Ndoa ni rudi kwa yule anayefanya usherati? Ndoa ni nini? Kwa sababu tunaelekea kwenye tunaelekea, lakini misimamo ni kwamba vijana wengi sisi hatujajua ndoa ni kitu gani, na wengine wanaoa tu fahari, aoe ili aonekane kaoa, na kuna mwingine anaolewa tu ili ajajitambe kupitia kwa marafiki zake, mwingine anahama tu nyumbani akaishi na mume. Ndio maana unakuta watoto wa zinaa wanazidi kuwa wengi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema haitoacha adhabu kuwanyemelea umati wangu iwapo watazidi kuwa wengi watoto wa nje ya ndoa. Sasa tukiwaangalia watoto wa nje ya ndoa ni wengi, ndugu zangu katika imani. Haya ni mambo tuambiane siku zote. Sisi tunapigana vita na mambo mengine, lakini katika kila nyumba, karibu tukitembea katika kila mtaa, lazima utapata kuna mtoto wa nje ya ndoa. Hizi zote zinatoka wapi? Haya yote yanatoka wapi? Lakini pamoja na hayo pia, kwa wale ambao kwamba ndoa zao wanazihesabu ziko sawa, napenda nikufundishe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sote. Napenda nikukumbushe Bwana Mtume anasema, khairukum, mbora wenu nyinyi wanaume. Khairukum, mbora wenu au mbora kati ya wanaume, khairukum li ahli, ni yule mbora kwa mkewe. Mwanamme aliyekuwa bora, mwanamme shujaa ni mwanamme bora kwa mkewe. Kwa nini Mtume anasema hivyo? Alafu Mtume naye anasema wa ana khairu, na mimi ni bora kwa mke wangu. Ukimchunguza Bwana Mtume alikifanya mazoezi na bibi zake, Bwana Mtume alikuwa akipika na bibi zake, Bwana Mtume alikuwa akicheka na bibi zake, Bwana Mtume alikuwa hata hadithi wanapeana na bibi zake, wanacheka, wanashauriana. Si ndoa za kijeshi kama zetu sisi, si zile ndoa za kwamba bibi ni military police, bwana ni sergeant corporal. Hapa watu hawaelewani. Mtoto wa mwanzo yeye ni judge, wengine sijui. Sasa watu hawaelewani, ndoa sio malengo ya ndoa. Sasa kupitia haya, hebu tujifundishe ama tuende moja kwa moja, nijichunguze kwanza mimi ninayezungumza, hiyo ndoa ni kweli nimeingia na nayafahamu maana ya ndoa? Pili, mwenzangu unayenisikiliza, nawe ujiulize, je, nawe unayajua maana ya ndoa na ni nini mfumo kamili wa ndoa na kwa nini kuna neno ndoa? Na mimi na wewe tumelipokeaje neno ndoa? Je, nitakuwa ninaithamini ndoa na bado ninachepuka? We mwenzangu unaithamini ndoa na unachepuka bado? Hakuna msimamo wa ndoa hapo. Sasa haya ni mambo ambayo kwamba mimi na wewe tuambizane, alafu tuweze kuangalia utaratibu uliokuwa sawa tuweze kuufuata, na ule utaratibu ambao kwamba hautakikani uende hivyo, mimi na wewe tuuache, tuuache ili tuzidi kuijaza hii dunia kwa watoto waliokuwa halali. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tazawaju, oaneni muwe wingi, ili siku ya Kiyama nijivune kwamba nina watu wengi. Ardhi mzima sahii wanaotembea wote ni umati Muhammad, hakuna umma mwingine uliobaki katika ardhi. So Bwana Mtume anasema oaneni, hajasema chukuaneni, amesema oaneni. Likija neno oaneni, bimaana fungeni hizo ndoa, muzane, muwe wengi. Siku ya Kiyama watu wakifufuliwa, mimi Muhammad nijivune umati wangu ni wengi. Sasa je, unafikiria wingi ambao kwamba tunampelekea Bwana Mtume ni wingi wa watoto wa nje ya ndoa?
Leo hii ukikaa unajisifu, mwanamke akipita asema yule ndiye wangu wa kujifundishia. Hizo ndio sifa ambazo kwamba tunafaa kuwa nazo. Sasa ipo haja kubwa mimi na wewe ndugu yangu katika imani tuweze kubadilika, mimi na wewe tuweze kujipeleka katika msimamo ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anauridhia, na tuijaze dunia hii kupitia watoto wa halali. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu. Yawe yamenifaa mimi niliyesema na wewe uliyesikiliza, atujalie tuwe ni wenye kulenga mpaka siku ya Kiyama, tukalenge katika pepo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.